رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shahru Ramadan, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani, alhamdulillah walillahi alhamdu wal minna, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhallakum shahrun karim, umekufikieni mwezi uliokuwa ni mtukufu mno. Na ndani ya mwezi huu mtukufu kuna mengi ya mema na mengi ya thawabu. Nafila katika mwezi huu kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya inakuwa sawa thawabu zake na faridha. Na faridha moja katika mwezi huu kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya ni sawa sawa na faridha 70 nje ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ambao mwanzo wake ni rahma, mwanzo wake ni rahma, katikati yake ni ridhwani za Allah subhanahu jalla jalalu, na mwisho wake ni kuokolewa kutokana na moto wa Jahannam. Mwezi huu ambao fadhila zake ni mashuhuri mno baina ya watu wote, baina ya khasi na am, watu wote, wakubwa kwa wadogo, wanawake kwa wanaume. Mwezi huu ambao ni mwezi wa kusameheana, mwezi wa kupendana, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kujikurubisha kwa Allah subhanahu jalla jalalu, umetufikia kwa kheri. Tunakupongezeni kutoka katika ukumbi wetu wa Faidika na Mawaidha kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pamoja na hayo, tumekuandalieni ndugu zetu watukufu katika dini na wote katika insania, katika ubinadamu, matukio makubwa na muhimu yaliyotokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukijifunza katika matukio haya mengi katika maisha yetu ya leo, kwani matukio haya yamebeba mafunzo katika dini, mafunzo katika ubinadamu, mafunzo katika ushujaa, mafunzo katika mambo ya kijamii, mafunzo mbalimbali ambayo Muislamu leo hii anayehitajia katika sehemu mbalimbali za maisha haya. Kwa maana hii basi, ndugu zangu katika imani, tukiwa tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakukaribisheni katika kipindi chetu hichi kipya kabisa, kipindi cha al-ahdathu allati waqa'at fi Ramadhani, matukio makubwa yaliyotokea katika mwezi wa Ramadhani. Kusahubiana nami Khamis ibn Yahya Alghammawi Abu Muslim kutoka Faidika na Mawaidha. Na vipindi hivi bila shaka tutavipata katika kwa wasikilizaji kupitia redio Adhana FM ya Zanzibar. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum.
أرضى مولاه بما التزما، طوبى للنفس بتقواها.